Hii safari mbona imekuwa ndefu?
Mama, jitie moyo kwa Bwana.
Kwani huko tunakuelekea wapi?
Tunaenda kuhubiri Injili.
Wapi sasa?
Kunaitwaje ndugu yangu?
Nahoro.
Kunaitwa Nahoro.
Uwe.
Watu wanaokaa mashambani.
Kwa watu wanaokaa mashambani wako huku.
Kwa hiyo ruti hapa ni ya kuelekea kwa saka wa mashambani wanaokaa mashambani.
Watu wa mashambani. Naona mpaka macho hatukuoni.
Amnioni. Jua maana mwendo niliotembea. Hivi tumetembea sasa hivi ni dakika ngapi toka tumetembea, masaa mangapi?
Ni masaa tuondoka saa 6, sasa hivi ni saa 8, saa 7:30.
Mpaka tumefika Na tunakoelekea tunaweza tukafika saa ngapi?
Tunaweza, hebu mwenyeji wetu tusaidie.
Nusu ya safari tuliyotoka.
Kwa sasa hivi ni nusu ya safari. Tumetumia saa 1:30, kwa bado saa 1:30.
Eh bwana.
Kwenda ni masaa 3.
Kurudi matatu sita tunatembea.
Masaa 3, kwa ni masaa 6.
No. Aisee. Yote hiyo ni kwa sababu gani?
Ni kwa ajili ya Bwana. Yeye alitufia msalabani, alitupenda, lakini pia alitutuma. Kwa huu ni utume mkuu.
Eh.
Alisema nendeni duniani kote tukahubiri Injili kwa kila kiumbe, haijalishi Mmagingo, Mmakonde, Msambaa, Msukuma, Mnyakyusa, Mmasai na lugha yoyote unaijua, wote lazima tuwafikie.
Eh. Mm. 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 Mpare.
Sasa huku pia kuna wana wa Mungu.
Ah. Mm. Amen.
Kwa muda wetu tuliotoka Dar es Salaam, tumetoka Dar es Salaam juzi, tukalala Nachingwea.
Mm.
Jana tumefika hapa na Karonji.
Mm.
Usiku tumefanya mkesha, na leo asubuhi tunafika huko ng'ambo.
Mm. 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 Tuko na mwenyeji wetu anatu.
Tuko na mwenyeji wetu Mwalimu Patrice ambaye yeye kila siku yeye huko anakuja kuwafuatia watumishi wa Bwana.
Eh.
Kwa hiyo imebidi na sisi tuje tumtie moyo, na sisi tuje kwamba tuko pamoja.
Mm. Ndiyo. Ndiyo.
Haijalishi kuna mamba, haijalishi kuna mto, haijalishi kuna nini.
Kwa hiyo na huu mto una mamba.
Huu na mamba. Labda mwenzetu tuonyeshe mto huku, anaweza kaonekana mamba ghafla na akapiga picha.
Mungu wangu.
Kuna mamba huku, lakini Mungu ni mwema, hawezi kutuzuru, maana atakamata makana yake.
Mm. Mm.
Tuko kwa ajili ya shauri la Bwana.
Ndiyo. Amen.
Mamba ni kiumbe wa Mwenyezi Mungu na sisi ni viumbe wa Mwenyezi Mungu.
Eh. Mfano akitokea hapa.
Akitokea ndio inabidi tuombe maombi ya Danieli, yule ambaye alitumbukizwa kwenye tundu la simba, alafu simba akumla.
Uh-huh.
Yale sasa tunahitaji upako ule.
Na haka kafurushi umebeba nini?
Sasa aka kafurushi, kwa sababu safari ni ndefu, tumetembea na mihogo hii
Eh. Eh.
ili angalau tupate nafasi.
Eh. Ya kula
Ukichoka unakula na maji.
na kunywa na maji.
Sasa maji na maji twetu maana hali yenyewe mbaya.
Mm.
Kwa hiyo tuna share haya maji wote, ndio haya hapa, ndio maji ya kunywa.
Mm.
Yakiisha haya tunachota haya, ehe, tunajaza, tunaendelea kunywa.
Nyamwe mkulu. Mm. Mm.
Hatutakufa kwa typhoid wala kwa nini, maana maandiko yanasema mtakula kitu cha kufisha hakitawazuru.
Wala lakini hakika. Amen.
Sisi ni wamisionari wa pekee Tanzania kufika kwenye vijiji ambavyo havijafikika na Injili.
Mm. Mm.
Tuna miaka 10 tunamtumikia Mungu mkoa huu wa Lindi, kusini kabisa mwa nchi yetu ya Tanzania.
Mm. Mm. Amen. Amen. Lakini pia bila kuwasahau ndugu zetu wakubwa ambao tupo kwenye hisani kubwa ya NLC.
New Life in Christ mkoa wa Dar es Salaam. Hao Mungu amewatumia kufika kila eneo, na sisi ni wanachama New Life in Christ Dar es Salaam.
Tunawakilisha. Ndio. Mm. Na tuko kwa hisani.
Tumekuja hapa, tupo kwa hisani ya New Life in Christ na mwenyekiti wetu Dr.
Mm.
Harrison Manyi, katibu wetu mkuu Gideon Mganga, mtunza hazina wetu James Mushi.
Mm. Gideon. Mm. Mm.
Tunawakilisha kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Haleluya. Ndugu yangu ubarikiwe sana.
Amen.
Amen.
Tutaendelea kuwashirikisha habari njema za ufalme wa Mungu hapa.
Tukifika huko tunakoenda baada ya masaa.
Tukifika huko tunakwenda dakika chache au masaa 2 yajayo, safari inakuwa hiyo.
Mm. Amen.
Ile mwogo sijui kama tulimaliza, maana naona bado umebaki baki huko kidogo kwenye.
Amen. Hatujamaliza bwana. Mm. Mm. Tumemaliza.
Asante sana, barikiwe.
Asante.